Inaolengwa kihakika ni ideology ambayo inawasumbua katika ulimwengu kuanzia Karbala mpaka leo. Na ndio utakuta leo dola za kimagharibi, baadhi ya dola za Kiarabu ambazo zimetengenezewa adui ambaye sio wa hakika, wanatumia pesa nyingi kukodi wazungumzaji, mashehe, maanalist ili waendelee kupump ile usimulizi wanaotaka wao, ile narrative wanaoitaka wao. Na mara nyingine nini mwaweza kujiuliza, hata huku kwetu kuna baadhi ya mashehe saa zote wanakariri maneno hayo hayo, wanatusi mambo hayo hayo, saa zote wanasema tu hawa ni makafiri, hawa sijui ni ndio waona wa Amerika ni lao ni moja, waona Mayahudi lao ni moja, kwa sababu hawataki hii fikra ifanye nini, ipotee. Na haswa baada ya kutokea yaliyotokea kuanzia 7 Oktoba mpaka leo, yamekashifu fikra nyingi ambazo watu walikuwa wakiziamini. Leo imeonekana wazi ni nani anayefanya kazi na Mayahudi. Leo imeonekana wazi ni nani anayewasaidia watu wa Gaza. Leo imeonekana wazi ni nani anayepeleka mafuta na chakula mpaka tenda za nguo za jeshi za Mazayuni. Mambo yako wazi, lakini uwazi huu msiuone ni kwa kila mtu. Wengine watu wanajiuliza, kwani watu hawaoni? Kwani siku ya Karbala watu walikuwa hawaoni kwamba huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Awalastu ibnana binti nabiyikum? Kumbuka khutba ya Imam Hussein yaumul ashir, awalastu ibna binti nabiyikum. Na je, yupo yoyote anaweza kudai sasa hivi asiyekuwa mimi ndiye mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?